Lena, kipindi yetu imeanza.
Ni nini mbaya na wewe Eliza?
Wow. Nini mbaya?
Si uoni na watch? Hebu leta remote.
Sisi tunataka kuwatch. Wewe.
Janice, hata sisi tunataka kuwatch. Ni nini mbaya na wewe?
Unafungua mdomo kama nani hapa? Nyamaza.
Kwanza mtu mgonjwa si anafaa kuwa amelala? Eh? Si wewe ni mgonjwa? Si unapaswa kuwa umelala?
Mimi sijui nani alikupea kazi yako kuniambia Janice unafaa kuwa umelala, Janice unafaa kuwa ukikula.
Eliza, Janice na Eliza, acheni kugombana, wacha tuwatch kipindi kwa amani.
We.
Tafadhali nawaomba.
Si ni huyu msichana hapa?
Usiniite msichana.
Naringa ringa hapa.
Niko na jina na naitwa Janice. Janice.
Ringa kabisa.
Sasa mimi unajua hata nashangaa mnaringa na TV na huku ni kwa mic, hata kwenu hamna TV.
Yako iko wapi?
Iko kwangu for your information.
Na unafanya nini hapa? Si uende ukawatch kwako? Na by the way, nilikuona ukiongea na Mama Mike asubuhi. Ulikuwa unamwambia nini?
That is none of your business. Shughulika na mambo yako.
Or else?
Wewe unijui vizuri wewe. Wewe, wewe, wewe.
Utafanya? Utafanya? Utafanya?
Acha nikuache.
Utafanya? Utafanya?
Unafanya nini wewe?
Hehe, wacha nikuambie. Nimekuchukua video. Si umekuwa ukijifanya wewe ni mgonjwa. Hii lazima nikuje nionyeshe Mike unajifanya.
Ha, ha. Alafu unaona ume make it. Yeah? Ungeanza kuchukua video kutoka wakati nilikanyanga huko.
Nakuja kuonyesha Mike venye unajifanyanga wewe ni mgonjwa.
Kuja muonyeshe. Unaweza kula hiyo TV by the way. Na hizo remote.
Unasikia huyu msichana venye anaongea vibaya?
Lena, hawa wasichana wa Nairobi. Eh? Usipokaa ngumu watakukalia. Eh? Saa zingine you take it by force, by fire.
Ni sawa. Wacha Mike akuje.
Huyu msichana huyu. Huyu.
Wachana na yeye. Si anaona amewin, lakini hakuna kitu atafanya. Wachana na yeye, wacha tuwatch kipindi yetu.
To concentrate na kipindi.
Mama Elisa, haya basi wacha tukae nje kama umeamua tukae tu hapa nje hakuna shida.
Kwa maana hapa ndipo umenipata, acha tu tuongee tukiwa mahali hapa.
Niambie sasa.
Mimi nimekuja tuweze kuongea na wewe kuhusu huyu msichana wako Linet.
Na sasa tunaongea nini kuhusu Linet? Si tuliongea na tukamaliza hiyo maneno.
Ndio tuliongea, lakini jana usiku nikiomba niliona kitu kuhusu huyu Linet. Na nikaona ni vizuri tuongee ili tuweze kumsaidia.
Sasa Mama Elisa, ebu jiangalie sana, labda ni njaa ulikuwa nayo ndio maana ukaota. Fanya hivi, enda ukule, ukishiba utaona hizo dhamiri na hisia zitaisha.
Hii haikuangi ati ni kukula ama ni kutokula. Ni ukiomba kuna jambo Mungu anakuonesha. Na akikuonesha kuhusu mtu, hiyo ndio inasemekana hiyo ndio maono. Sioni kama ni njaa, kwa maana ingekuwa ni njaa ningeota kabla sijakula. Lakini hii ni kulala, nililala nikiomba na nikaoneshwa hii mambo kuhusu huyu Linet. Na ningeomba tu nikae na Linet mpaka ajifungue.
Mama Elisa, huo muda wote nimekaa na Linet. Sasa ndio umeangalia ukaona mimi siwezani na yeye tena, si ndio? Sasa ndio umchukue uende naye kwako ukamlee. Ama sijui ukakae na yeye. Mimi sio kukaa na kaanga na yeye huku. Kwani unanibeba aje?
Sio ati ni kwa maana huwezi kulea. Najua unaweza kulea na umelea akina Rainas, akina Lena, na nikikuona na hata mimi niko na wangu na unajua nimelea, lakini wamama ni kusaidiana.
Hey!
Pakiwa pako na jambo, hata mimi wangu anaweza akakuja kwako na akiwa na shida na uweze kumsaidia.
Mimi hakuna shida niko nayo. Linet nitakaa na yeye huku. Wachana na maisha ya Linet kabisa.
Ni sawa.
Umesikia?
Sawa sawa.
Uachane na maisha ya Linet kabisa.
Ni sawa.
Wewe, maisha ya Linet ni marefu.
Sijui ni nini unakuja kuanza kupunguza maisha yake ati uende ukakae na yeye, mimi nisikae na yeye. Kwani Linet amekuwa mzigo kwangu?
Ah, karibuni sana, mmerudi.
Tumerudi.
Hey, na leo mnaonekana mmefurahia.
We. Michael ametuzungusha.
Mmeshinda salama?
Tumeshinda vizuri. Tumezunguka.
Lakini mmefurahia.
Tumefurahia sana. Hata tumeenda kwa hoteli tukakula kuku ingine ilikuwa ina
Anamaanisha kuku ya broiler. Tukafanya shopping, tukanunua madress, hata shati yake tumeinunua.
Wow.
Lakini kijana yangu umebarikiwa.
Hata mmefanya vizuri kufika saa hii, juu hata chakula kimeiva ni kupakua tu.
Acha niweke hizi.
Mimi hapana, mimi leo siwezi kukula. Hey.
Ile umeshiba mpaka naona.
Wacha nikutayarishie kauji kadogo.
Kauji, pengine kauji. Pengine kauji tu.
Sasa dad, next time. Next time mahali nawapeleka.
Eliza, yes. Ulifanya vile nilikwambia? Uliangalia James vizuri?
Nimshughulikia.
Si ndio?
Sawa.
Lazima ikuwe ndio mzee anapaswa kutengenezwa na kijana yake.
Kitu, Sasa.
Kila kitu. Sasa sijui kama unaenda kupumzika kidogo.
Wacha nipumzike sasa bila nimechoka. Na hiyo kauji kiletewa kwa hata nitakunyia kwa.
Sasa si umetulia, mambo ya shati kuchomeka utasema umelia tena.
Niko sawa sasa.
Nimeshukuru.
Haya.
Sawa sawa.
Okay.
Eliza.
Yes. Umesema hata hutaki chochote?
Najua si mzigo, lakini Rusia, unajua Linet ako na maisha mrefu ya kuishi.
Oh, yangu ndio mafupi.
Sijamaanisha hivyo.
Unamaanisha nini?
Ninamaanisha unajua huyu ni mtoto anaendelea kukua, na akiendelea kuelezewa na kuambiwa malezi mazuri, at least ataweza akabadilika na aweze kuendelea.
Sasa wewe na hiyo malezi yako na uzuri wako wachana nao. Mimi niko na njia zangu ambazo nimeamua kukaa nazo. Mtoto wangu Linet nitamlea vile nitakavyo, na vile nitalea mtoto wangu sio hivyo utakavyolea wako.
Unajua Rusia, hapo zamani mtoto angekosea angerekebishwa na mtu mzima yoyote, na hakuna mtu mzima huyo angelalamika, kwa sababu yale malezi ilikuwa ni akikosea anakosolewa na tunaweza kuendelea.
Sasa wewe na hizo njia zako za zamani kaa nazo. Haujui tuko digital. Wana unafikiria tuko hiyo maisha ya zamani analog. Wachana na Linet kabisa.
Naelewa hiyo mambo yote.
Ako sawa?
Naelewa hiyo mambo yote. Lakini nataka ujue Linet, Mungu anampenda, anakupenda na pia anawapenda nyinyi wote.
Hata wewe unapendwa. Mama Elisa, fanya hivi. Mimi niko na kazi za kufanya huku. Hebu ondoka. Wewe ondoka uende kwako.
Rusia, leo umeamua unifukuze.
Mimi sija kufukuza. Si wewe ndio ulijileta. Si nimekukuta hapa. Kwani nitatoka nikuache hapa? Si ni utoke tu uende vile ulikuja.
Kuondoka nitaondoka, lakini kuna jambo moja nataka ujue. Shika Linet vizuri. Simama kama mama. Simamia huyu mtoto mpaka aweze kujifungua.
Na wewe simama kama mwanaume. Acha nikwambie, mimi sio mwanaume, mimi ni mama. Umesikia? Hebu fanya hivi, chomoka uende, niko na kazi za kufanya.
Haya, Kwaheri.
Sawa sawa. Sawa.
Haya. Sawa sawa.
Hai bwana, huku hali si hali baba. Maji yamezidi unga. Si sana. Ndo naendelea kupata nafuu. Naomba tu nijikakamue nione kama nitapatana tu na hiyo.
Bwana wewe, ni nini hiyo unasema kujikakamua?
Nitakuongelesha baadaye.
Wewe ni mwanaume na hakuna kitu unaleta kwa hii nyumba Linus.
Yaani mama, unaona ninaongea na simu alafu unakuja tu kunigombeza kwa simu mama.
Simu ndio muhimu kuniliko.
Sijasema hivyo, ni vile tu mama, sinaongea na rafiki hapa. Lakini mama jamani, mbona uko hivi?
Linus, mimi sipendi mtu anaona kama mambo yake ndio mzuri sana kuliko yangu. Ati yenye anafikiria ama anawaza yake ndio mzuri.
Mama, ngoja kidogo mama. Ni nini imefanyika tena?
Si ni huyo mama?
Mama yu.
Mama Eliza, subua.
Ah. Mama Eliza amekufanyia nini mama?
Una imagine anakuja kuniambia sijui aliota, sijui anahisi, sijui ikamkuta na akajileta huko na hizo mahisi zake hapa.
Lakini mama, kama si ungemsikiza kwanza, labda nakwambia kitu ambacho yeye ameona.
Nimsikize nini Linus?
Ungemsikiliza kwanza.
Kwani yeye amekuwa nini ndio akuje kuniambia mambo yaliona ama aliota?
Na unajua mama, nilisikia kwamba neno ambalo limeandikwa kwenye maandiko haliendi bure. Labda nakwambia ukweli.
Wewe ishi na hiyo maneno yako wewe. Sipendi mtu ananisumbua. Yaani saa hii ndio Mama Eliza ameona hiyo miaka yote nimelea mtoto wangu. Ndiye ameona kuja mchukue. Nikae yeye ndiye anajua kulea sana kuniliko. Ah, hiyo muda yote mimi sikuwa nakaa na Linet.
Lakini mama, laiti tu ungekuwa mtu ambaye unasikiza wakati mwingine vile ambavyo unaambiwa, wakati mwingine unasaidika mama. Ah.
Sasa wewe ukiangalia Mama Eliza unaona ni nini hiyo kubwa sana anaweza nisaidia nayo?
Mama, maumivu ambayo niko nayo sitaki sasa hivi kugombezwa, tafadhali.
Ah, wewe nyamaza.
Acha nipone kivyangu mama.
Linus, niondokee, usiniambukize hizo mavidonda zako.
Yaani mama, nitakuambukiza vidonda. Okay mama, ni sawa tu, hamna shida mama. Naomba unipishe mama nipite. Ndio nasema hapo.
Penda.